Wonderful, wonderful, wonderful. Mungu ni mwaminifu, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na hisi katika moyo wangu nimekuwa nikizungumza pia kuhusiana na wachungaji kuhisi wakati mwingine ya kwamba umechoka, unajua mambo yamekuchosha, umefika mpaka mwisho, kama mtumishi wa Elijah vile ambavyo alifika mwisho na akaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba imetosha, mimi nimechoka, I am tired, nataka tu nife. Si kuna mahali ambapo unafika na unahisi ya kwamba moyo wako umechoka. Na leo nataka niweze kuzungumza na mama ambaye ni mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji, how are you? Ninajua kwamba mami, wakati mwingine mambo yanaweza kuwa mazito sana. Unajua unaweza kuwa na vitu katika moyo wako ambavyo kuna mambo tu katika moyo wako ambayo yanafanya ulie, ambayo yanafanya uomboleze. Lakini niko hapa kama mama taifa niweze kukuambia mami ya kwamba soldier on, soldier on, huu si wakati wa kukata tamaa. Unajua kama vile ambavyo huwa ninasema ya kwamba watumishi wa Mwenyezi Mungu wakati mwingine wanaweza kuwa katika mahangaiko mengi sana, unajua, lakini wewe mwenyewe unanyamazia tu, unanyamazia. Na mami, sijui unanyamazia mambo gani, sijui unanyamazia uchungu upi, unanipata, sijui unanyamazia hali gani katika moyo wako, na labda umejaribu kufinya tu kufinya katika moyo wako, lakini karibu inalipuka. Niko hapa nikutie nguvu, nikwambia kwamba mami, it is okay, you can cry. Lia mbele zake Mwenyezi Mungu, jimwage mbele zake Mwenyezi Mungu. Hana alijimwaga mbele zake Mwenyezi Mungu, akalia yake yote, akalia mpaka akawa hana maneno ya kusema, ni ulimi, mdomo tu ndio unasonga tu. Sijui mami, wewe ukiwa kama mke wa pasta, unajua mke wa pasta ni mama ambaye anaheshimika hata kanisani, kwa sababu watu wanakuamini, watu wanaweza wakakuletea siri zao, wakakwambia kwamba kwa familia yangu napitia haya. Mama mwenzako akaja akakwambia haya ndio mambo ambayo napitia katika mikono ya mume wangu. Na wewe kama mke wa pasta unaposikiza story ile unajiambia, wa, hata hajui kitu ambacho mimi napitia, hajui, mine is even worse, yangu hata ni mbaya kuliko yake. Lakini uko pale kama mtumishi wa Mungu, unamtia nguvu, unamuombea, na unapomuombea unajiombea pale, kwa sababu unajua hali ambayo unapitia ni hali ambayo ni nzito. Ninaombea wake wa wachungaji, wewe mke wa mchungaji, siku ya leo unapoenda tu mbele zake Mwenyezi Mungu, wewe lia tu, usione ugumu wa kulia, lia, jimwage mbele zake Mwenyezi Mungu. Ambia Mwenyezi Mungu kile ambacho kinafanya uhuzunike, na kitu ambacho ninajua huenda usiwe na mtu wa kuambia. Unajua huenda umefungia mengi, lakini leo hii unapoyafungua, unapolia mbele zake Mwenyezi Mungu, I pray for you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. May the Lord do some operation katika maisha yako. Wakati ambapo Hana alikuwa anajimwaga mbele zake Mwenyezi Mungu, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya katika maisha yake. Usiku huo Mwenyezi Mungu akamkumbuka na akafungua tumbo la Hana. Today mami, unapojimwaga mbele zake Mwenyezi Mungu na kumwambia hali zote ambazo zinakuumiza, ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, may the Lord do some operation.